TASAF ilianzishwa mwaka 2000 kama njia ya kuwasaidia wananchi kujiletea maendeleo yao wenyewe kutoka chini kwenda juu, wakibuni miradi yao ya kujibu changamoto za maendeleo pale katika mahali pao. Kwa hiyo, kutokana na kuwa wananchi walibuni miradi mingi ya maendeleo na wakaitekeleza kama vile miundombinu ya elimu, miundombinu ya maji, miundombinu ya afya na mengine, bado ilikuwa kuna changamoto ya wananchi kutumia zile fursa za maendeleo ambayo serikali kupitia wao ilikuwa imewapatia. Kwa hiyo katika awamu nyingine ya TASAF ikaanzishwa ruzuku za masharti ya elimu na afya ili kuhamasisha wananchi waweze kutumia huduma za elimu na huduma za afya na huduma zingine. Kama mnavyojua, kunatolewa ruzuku za msingi kwa zile kaya maskini pamoja na ruzuku kwa watoto wanaohudhuria shule na wanaohudhuria kliniki pia. Sasa hivi TASAF imefikia kaya takriban 1,300,000. Actually ni zaidi ya 1,300,000. Ukiongelea kaya 1,300,000 kwa wastani wa kila kaya kama ina watu wanne, tunaongelea kama milioni 5 fulani hivi watu binafsi individuals ambao wanaguswa moja kwa moja na huduma za TASAF. Watu milioni 5 si watu wachache ambao wanaguswa moja kwa moja na mkono wa serikali ambao unawaibua na kuwatoa katika umaskini. Tunao mradi wa ajira za muda ambao umetoa ajira za muda kama 500,000. Ajira za muda ni nini? Watu katika maeneo yao wanakuwa na changamoto mbalimbali za maendeleo. Kwa mfano, labda kunakuwa kuna changamoto ya wananchi kuvuka kwenda kufikia huduma fulani labda za kijamii, iwe hospitali, iwe shule, iwe masoko, iwe nini. Sasa hawa wananchi kwa kushirikiana na TASAF wanaibua mradi. Kwa mfano, wanasema tunataka kujenga daraja kuvuka mto ili watoto waende shule kwa usalama zaidi. TASAF inachangia katika mradi huo kwa kiasi fulani, na wananchi wanachangia nguvu kazi zao, na kumefanyika miradi Tanzania bara zaidi ya milioni 27 ambao umefikia vijiji na mitaa 9,000 na kitu, na walengwa 626,000 wamefikiwa na miradi hiyo moja kwa moja, huku shilingi bilioni 110 zikiingizwa katika miradi hiyo, ambayo pamoja tu na kutatua changamoto za maendeleo pia zimewapa watu ujuzi wa kutekeleza ile miradi. Kwa mfano, unapofanya mradi wa ujenzi unawacha wale wananchi na ujuzi wa kufanya ujenzi. Kuna wananchi wameshiriki katika kujenga nyumba labda za dispensary. Baada hapo wamekuwa mafundi wao wenyewe, wanaenda kufanya kazi ya kujipatia kipato kutokana na kupata uzoefu kwenye miradi kama hiyo. Jambo lingine ambalo serikali inajivunia kutekeleza ni kufikia wananchi, wengi wao wakiwa akina mama, na kuwapa ujuzi wa kuweka akiba ndogo ndogo na kukopeshana. Kuna vikundi zaidi ya 50,000 vimeundwa vikiwa na wanachama takribani 680,000 ambavyo vimekusanya shilingi bilioni 6.9, zaidi ya shilingi bilioni 7.9. Hawa wananchi ambao tunaona ni maskini sana wanakusanya kidogo kidogo sana, kutokana na mafunzo wanaopewa namna ya kuweka na namna ya kukopesha, wana akiba inayofikia fedha hizo. Na kati ya hizo shilingi bilioni 3.1 inazunguka miongoni mwao wakikopeshana kwa riba ndogo sana. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa watu ambao wao tumewa identify katika jamii kama ni miongoni mwa watu maskini sana. Hii hela inazunguka kwao inaleta mabadiliko makubwa sana.
Ya kiuchumi. Na pia si tu kiuchumi, wananchi wengi wanaoguswa na miradi ya TASAF pia wanaongeza kujiamini kwao. Unajua mtu unapokuwa hujiwezi hata kusimama mbele za watu na kuongea, mara nyingine inakuwa changamoto kidogo. Wapo wananchi baada ya kuwezeshwa kiuchumi wameweza kuanza kuinuka katika jamii na baadhi yao wamegombea hata nafasi za uongozi na kupata nafasi mbalimbali za uongozi baada ya kuwa wameongeza kujiamini kwao kutokana na kushiriki katika shughuli za TASAF. Wako wananchi ambao baada ya kuwezeshwa na TASAF sasa wanatakiwa kuondoka katika mpango, yani kugraduate, kwa sababu mtu hukai TASAF moja kwa moja. Wananchi hawa wanapewa ruzuku za uzalishaji, wanaandika maandiko ya biashara wakisaidiwa na wataalamu wa biashara kutoka halmashauri na wataalamu wa TASAF, wanatengeneza miradi yao ya biashara na wanapewa fedha ya kuendesha hizi biashara zao huku wakiendelea kuangaliwa na TASAF. Hawa watu wamesaidiwa kuinuka kiuchumi na kuanzisha biashara zao mbalimbali. Pia TASAF tunaamini kwamba katika kukata mnyororo wa maskini tunapaswa kuwa na rasilimali watu yenye uwezo. Hivyo kutokana na hivyo tumeingia makubaliano na bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili wanafunzi wanaotoka katika kaya za walengwa wa TASAF wakipata recommendation kutoka TASAF basi wanapata mkopo wa 100% kwenda kusoma katika vyuo vya elimu ya juu. Na hivi tunavyoongea, wanafunzi zaidi ya milioni 1 wamenufaika na mikopo hiyo ya moja kwa moja. Sasa hawa ni wale wanafunzi ambao wanaweza kufaulu katika shule za sekondari na kupata sifa za kwenda chuo kikuu. Lakini wako wengine wale wanaoishia hapa katikati, wale nao hawajaachwa, wanaunganishwa na fursa zingine, fursa za kuongeza ujuzi katika taasisi nyingine za serikali, na huko wanasaidiwa kutoka kusoma katika vyuo vya ufundi na sehemu zingine ili kukata mnyororo wa maskini na kutengeneza rasilimali watu yenye uwezo. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilifanya tathmini kuangalia TASAF basi imefanya nini. Imegundulika kwamba bila kuwepo TASAF kiwango cha umaskini kilichopo leo kingekuwa juu zaidi kwa 8%. Haya ni matokeo ya utafiti uliofanywa na NBS. Kwa hiyo mchango wa TASAF ni mkubwa katika kufanikisha nia ya serikali ya kuondokana na umaskini.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.